Unajua sasa bwana, mimi nimefurahi sana leo.
Kuna nini kaka? Mazuri gani hayo?
Kuna mtu nimependa hii eneo.
Ah? Umempenda mtu yupi huyo?
Huyo mwanamke nimempenda sana, nahisi roho yangu nimempenda kabisa. Sijui kama unamjua huyo mwanadada.
Hmm? Anafanana na namna gani huyo mwanadada?
Si mnene, si mwembamba, alafu nywele zake zimekatwa hivi. Hata ndo huyo anakuja.
Habari mume wangu.
Salama mke wangu.
Chakula kiko tayari nyumbani. Naenda dukani, unaweza tangulia.
Asante mke wangu, naelekea zangu nyumbani.
Sawa mume wangu.
Mwanadada ndio ulikuwa unasema unampenda
eh?
Kuita wangu nililapo usiku na mchana, uwazi wako unanitesekesha, hakika mapenzi hayawezi fungwa, siri ya budi ndani yangu.
Sasa Babra, leo tumeuponza yani. Usikii huyu rafiki yangu anaitwa Mblaki leo karibu auawe.
Ni yupi huyo? Mbona sina fahamu yoyote kumuhusu?
Usitaki kuniambia hujui huyu Blackbone ambaye amekuja mgeni katika maeneo haya.
Aha, huyo amekuja mgeni katika hiki kijiji. Namfahamu. Ehe, imetokea nini?
Unajua Mblaki, leo tumekaa chini akaamua kutupa story za mapenzi yake. Chenye kimetokea. Hmm? Hata sijaamini.
Hebu nielezee kwa kina.
Sasa kuna mama alikuwa anapenda na tukakaa chini. Akatuambia kwamba huyo mama amempenda kwa muda mrefu. Punde tu alivyomaliza, huyo mama akatokea hapo. Kumbe yule tulikuwa tunasikiliza naye story ni mume wake.
Maajabu haya.
Habari mpenzi wangu.
Mpenzi wako nani? Tena acha nikwambie kijana, iwe mwanzo na mwisho kuniita mpenzi wako.
Kwani umeambia huyu nini kimetendeka?
Hapana, hapana bwana, sijamwambia chochote.